Mtazamaji, ikiwa leo ni siku ya Jumatano, tarehe ikiwa ni 30 mwezi Julai mwaka 2025. Hujambo na karibu kwenye taswira ya runinga ya Al Shifaa, na mimi ni msomaji wako Mejuma Ali. Na tukianza, viongozi wa Pwani Patriotic Religious Leader walijitokeza kutoa maoni yao baada ya mjadala mkali kuibuka hivi majuzi kuhusiana na elimu ya bure kwa shule za msingi na zile za sekondari. Wakizungumza na wanahabari, mwenyekiti wa PPRL Sheikh Abu Qatada alisisitiza haja ya serikali kuipa kipaumbele swala zima la elimu, huku akimpongeza rais kwa kuahidi kuwa elimu ya bure itaendelea kama ilivyo. Awali, taarifa kutoka Wizara ya Fedha ilikuwa imetangaza kuwa mzigo wa kugharamia elimu ya bure ni mzito kwa serikali. Hayo yanajiri, Sheikh Abu Qatada kwa upande wake mwingine amewataka wanasiasa kupunguza joto la kisiasa linaloshuhudiwa kwa sasa na badala yake kuagiza fikra zenye maendeleo kwa wananchi, maoni ambayo yaliungwa mkono na Askofu Paul Mwaura.
Kama viongozi wa kidini tutazidi kuhimiza serikali kuhusu jambo la elimu. Kama tunavyojua, hakuna mfano wa elimu, na tunafurahi sana kusikia kauli ya rais aliotoa ya kuthibitisha ya kwamba elimu ya bure bado itabakia kuwa ni elimu ya bure kama ilivyo katika katiba. Tuna sisitiza serikali iwe yenye kupatia kipaumbele jambo zima la elimu, na hata ikiwezekana mpaka university wanafunzi wawe ni wenye kupata masomo ya bure, kwa sababu hivyo ndio itatusaidia kama taifa kuendelea na kutoa vizazi ambavyo kwamba vinajielewa kimaarifa na kielimu. Kwa katika wakati ambao kwamba tunataka tuone serikali tulioichagua inatufanyia maendeleo, tungeomba wanasiasa waweze kurudisha joto la siasa chini ili serikali iwe ni yenye kuwajibika.
Yetu sana kama viongozi wa kidini ni kuona amani inatulia, maana hakuna maendeleo itafanyika hakuna amani, na itatulizwa na wale ambao wanataka amani ikosekane.
Na shirika la kiraia nchini Kenya Community Support Center wakishirikiana na kituo cha kitaifa cha kukabiliana na ugaidi waliandaa warsha iliyohusisha washikadau mbalimbali mjini Mombasa, lengo likiwa ni kutekeleza mikakati ya kitaifa ya kuzuia ugaidi na vurugu nchini. Walitaja kuwa wamefanya marekebisho ya mikakati yao kwani ni muhimu wadau wote katika kutekeleza mikakati hiyo. Yasir Lewa ana mengi zaidi.
Kama shirika tukishirikiana na the National Counter-Terrorism Center tumeandaa warsha ambayo imeleta wadau wa Mombasa kuzungumzia vipi tunaweza kuweka mpango wa kuimplement ile national strategy ya kuprevent terrorism and violent extremism.
Akizungumza, Joseph Sianda alisema kuwa ameweka mikakati itakayoweza kubainika na washikadau wote ili kubaini hali halisi na changamoto za ugaidi, hali ambayo italeta ustahimilivu katika kaunti ya Mombasa.
Kiongozwa na National Counter-Terrorism Center tumeweza kuangalia ule mkakati na kuweka ili uweze kubainika zaidi na wadau wa Mombasa. Tukaangalia realities za Mombasa na ile machangamoto za terrorism ama ugaidi ambao tuko nao, na tumepropose interventions ama mikakati ambayo itatuweza sisi kuhakikisha kwamba Mombasa inakuwa ni kaunti ambayo iko resilient ama kaunti ambayo ina uwezo wa kustahimili vishindo vya ugaidi na pia kupunguza vijana wetu kurekrutiwa ama kusajiliwa na makundi ya kigaidi.
Aidha, alitaja kuwa wameweka mikakati kabambe ya miaka 3 wakiipa kipaumbele hatua za mwaka wa kwanza.
Mkakati ambao tumeweka hapa, tunaangalia mkakati wa takriban miaka 3 ijayo, lakini tumeprioritize actions za mwaka wa kwanza peke yake. Alafu baada ya hapo tuta review kuangalia kama kweli kama wadau tumeweza kufanikiwa na vipi tufanikishe zaidi hii mikakati ya kupunguza ugaidi na violent extremism. Vile vile tutaangalia muundo kazi ambao utatuweza kutucoordinate kama wadau.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji Phyllis Mwema alitaja kuwa ni jukumu la kila kaunti Kuunda kamati itakayoshirikisha washikadau wote ili kubaini kinachopelekea wananchi kujiunga na makundi ya kigaidi.
Kwa kawaida kuna ile mpango mkubwa wa nchi yote unaitwa the National Strategy, na kila kaunti ya Kenya inatakikana itengeneze mpango wao ambao utashirikisha washikadau wote waweze kuangalia ni kitu gani ambacho kinapelekea wananchi kujiunga na makundi ambayo ni ya kigaidi, na ni nini ambayo kinaweza kufanywa kikaweza kuzuia watu kujiunga nao na kuzuia pia magaidi wasipate nafasi ya kuja kugonga kaunti yetu ya Mombasa.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi naitwa Yasir Lewa.
Na kwengineko ni kwamba wakazi wa Malindi wameachwa vinywa wazi kufuatia kisa cha kushangaza kilichomhusisha mwalimu mmoja na mchungaji wa kanisa lake ambaye pia hufanya kazi kama fundi umeme. Mwalimu huyo anayefahamika kwa jina la Samson aliwaambia waandishi kuwa alimwalika mchungaji huyo kumsaidia kufunga runinga mpya ya inchi 43 kwenye ukuta wake wa sebuleni, lakini mambo yalichukua mkondo wa kushangaza aliporejea kutoka mjini. Kwa mujibu wa Samson, aliachwa mdomo wazi alipokuta mchungaji yupo parawanja na mke wake akiwa amejipachika kama soketi ya nguvu ya umeme. Kisa hicho kilikuwa cha kushangaza kiasi kwamba mwalimu huyo hakuweza hata kupiga kelele wala kupigana. Badala ya kutumia nguvu, Samson alitumia akili, akatoa simu yake na kujipiga selfie huku watenda dhambi wakikodolea kamera kwa aibu kuu. Alisema lengo lake lilikuwa kumpaka mchungaji huyo fedheha ya kijamii, hasa mbele ya wazazi wa mke na viongozi wa kanisa. Mchungaji huyo fundi wa TV kwa jina lakini fundi wa mambo mengine kwa vitendo hajatoa tamko lolote hadi sasa. Wakazi wa mtaa huo wametaka mchungaji huyo afukuzwe kutoka kanisa na apelekwe kwa maombi maalumu ya kufunga wiki 3 ili asafishwe waya zake. Na tukisalia katika kaunti ya Kilifi ni kwamba kijana aliyenusurika alisimulia kwa uchungu mbele ya mahakama ya Mombasa jinsi alivyolazimishwa kufunga kula katika msitu wa Shakahola kwa amri ya kiongozi wa dhehebu Paul Mackenzie. Alieleza kuwa watoto walifungiwa bila chakula kwa siku kadhaa huku wakilindwa na walinzi waliokuwa wakifuatilia kila hatua yao na kuwazuia kula au kutoroka. Ushahidi huo uliwasilishwa chini ya ulinzi mkali kwa msaada wa maafisa wa ustawi wa watoto na unaelezwa kuwa muhimu kuthibitishwa kwa mateso hayo yalipangwa kwa makusudi. Hadi sasa miili zaidi ya 400 imepatikana tangu kufichuliwa kwa tukio hilo la kutisha, huku Mackenzie na wenzake wakikabiliwa na mashtaka ya mauaji, ugaidi na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Kijana huyo alitaja wanaume waliokuwa wakitekeleza adhabu hizo, akiwemo Evans aliyempiga kwa kuvunja masharti ya kufunga. Wengine waliotajwa ni Manu wa Tuktuk, Titus, Stefano, Robert na Charles. Alisema alinyimwa chakula na maji kwa siku 11 na baada ya kushindwa kutoroka mara ya kwanza walifanikiwa kutoa ujumbe kwa mchungaji wa mifugo ambaye aliwataarifu polisi na kuokoa. Na mkumbuka mtazamaji, unaendelea kutazama taswira ya Al Shifaa, na vile vile Al Shifaa Media imeweza kutambulika na Media Market Award kama kituo bora mwaka 2025 kwa upeperushaji wake wa matangazo bora katika ukanda wa Pwani. Tupate pumziko fupi kisha tutarejea na habari zaidi. Kimataifa ni kwamba wakosoaji au wapinzani ndani ya chama yametupwa. Baadhi ya watu wenye majina kama waandishi wa habari na wasanii wamepenya, huku wakongwe walioshikilia nafasi za ubunge kwa miaka mingi pia wamepitishwa. Wale walioruka kihunzi hicho watapigiwa kura za maoni na mmoja ndiye atapeperusha bendera ya CCM. Chama cha Mapinduzi ambacho ni tawala nchini Tanzania kimewateua wagombea 7 kuwania ubunge wa Arusha mjini, akiwemo Paul Makonda aliyekuwa mbunge wa CCM kwenye jimbo hilo. Mrisho Gambo ameachwa nje ya kinyang'anyiro hicho.
Wengine wanaogombea ni Ali Said, Hussein Ngonga, Aminta Teule na Nasor Ruhembo. Majina mengine yaliyotajwa hadi sasa ni Baruan Muhuza kwenye jimbo la Kigoma mjini na Clayton Revocatus Chiponda alimaarufu kama Baba Levo na mchungaji Peter Msigwa kwenye jimbo la Iringa mjini. Rais wa timu ya Yanga Engineer Hersi Said ametemwa kwenye kinyang'anyiro cha jimbo la Kigamboni. Na tukielekea kwenye habari za sport ni kwamba michezo ya shule za upili ya Kenya Secondary School Sport Association muhula wa pili hii leo imeingia siku ya pili katika kaunti ya Kakamega. Michuano hiyo iling'oa nanga tarehe 29 mwezi huu wa Julai, huku shule ya upili ya Serani kutoka Pwani ikipigwa mabao 2-0 na shule ya Kangari upande wa kandanda ya wanaume. Timu ya shule ya upili ya Angai Mix ilimnyeshea Garissa National School mabao 9-1, huku St Joseph Boys Kitale ikimpiga shule ya Highway Secondary School 3-1. Kwa upande wa wasichana, shule ya upili ya Mwanambeyu ambayo inawakilisha Pwani iliridhika na sare ya mabao 2 dhidi ya Dagoretti Mix, huku Madira Girls wakitoka 1-0 dhidi ya wasichana wa Kobala, nao Butere Girls ikimlaza Dr. Charles Girls mabao 5-0. Kwenye siku ya leo Mwanambeyu Girls wamepigwa mabao 2-0 na Madira Girls na kuaga mashindano hayo. Butere Girls nayo ikamnyuka na Circle Girls 2-0, kisha Kobala Secondary ikamlemea Dagoretti Mix kwa kumpiga bao 1 bila jibu. Wakati wa matayarisho ya habari hizi, kwa upande wa wanaume, timu ya shule ya upili ya Serani ilikuwa chini magoli 3-1 dhidi ya St Joseph Kitale Boys, Garissa High ikiwa imepigwa bao 9-2 na Musingu High, nayo Kirangari High wakiwa sare ya mabao 2 na timu ya upili ya Highway. Na tukielekea ughaibuni, Juventus wamejiunga na Borussia Dortmund katika harakati za kuwania saini ya winga na Man United Jadon Sancho mwenye umri wa miaka 25 ambaye The Red Devil wanataka pauni milioni 17. Manchester United wameachana na dili la kumnunua kipa wa Argentina Dibu Martinez mwenye umri wa miaka 32 kutoka Aston Villa. Barcelona wanaongoza katika mbio za kumnunua forward wa Senegal Nicolas Jackson kutoka Chelsea. Na mtazamaji, natoa pongezo kwa mujibu waliofanikisha habari hizi za leo. Inatoa pongezo kwa yule mtayarishaji ambaye ni Joseph Lewa, vile vile yule mhariri ambaye ni Jonathan Mwanzia, na vile vile yule cameraman ambaye ni Francis Mu akishirikiana na Yasir Lewa. Hapo ndipo naweka kikomo cha habari zetu za siku ya leo. Maasalam, hadi wakati mwingine.